Ya mtazamaji, tumekaribishwa na mkurugenzi mkuu wa TORITA na amezungumza vizuri sana kuhusiana na tafiti ambazo zinaendelea na hususan zile ambazo zinalenga katika kuboresha au tunaweza kusema kwamba kulinda mazingira nchini Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba zao la tumbaku ni zao ambalo linatumia miti mingi sana. Hivyo basi wao kama watafiti wamekuja na tafiti ambazo zinaenda kusaidia kuokoa ukataji wa miti, vile vile kutunza mazingira. Yuko mtaalamu ambaye yeye anajitambulisha na kwenda kutuambia moja kwa moja hizi tafiti ambazo wao wamekuwa wamezifanya, walianzaje na hatua waliofikia hivi sasa. Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Donata Rafael Gunda, ni mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Tumbaku Tanzania, TORITA. Kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba TORITA tunashughulika na kufanya tafiti mbalimbali zenye kuleta tija katika kilimo cha tumbaku. Na matokeo ya tafiti hizo lazima tuyafikishe kwa wakulima ambao ndio walaji au ndio walengwa wa product za utafiti. Na mojawapo ya njia ambayo tunaitumia ili kufikisha malengo hayo kwa wakulima ni kutumia maonyesho mbalimbali ikiwemo maonyesho ya Nane Nane. Kwa mwaka huu wa 2023 katika maonyesho haya ya Nane Nane kitaifa ambayo yanafanyika hapa Mbeya katika uwanja wa John Mwakangale, tumeweza kuleta teknolojia mbili za kuweza kukausha tumbaku. Na teknolojia hizo ni matumizi ya makaa ya mawe na matumizi ya vitofali au tunasema briquettes ambazo zimetengenezwa na masalia ya mimea. Teknolojia hizo zote mbili zimeonyesha kufanya vizuri na kuleta matokeo ambayo chanya ya kuweza kukausha tumbaku. Tunaosema matokeo chanya kwamba product au jani ambalo linatokea baada ya kukausha tumbaku kwa kutumia either makaa ya mawe au kwa kutumia briquettes za masalia ya mimea, daraja linakuwa ni lile lile ambalo mkulima angeweza kulipata hata kama angetumia kuni kukausha tumbaku. Kwa hiyo tunapenda kuwaasa wakulima kuwa wafike katika banda la TORITA ambalo lipo karibu na jengo la Wizara ya Kilimo ili waweze kujifunza mengi kwa kuhusu teknolojia hizi mbili za kukausha tumbaku kwa kutumia makaa ya mawe na kwa kutumia vumbi la mbao au briquettes zilizotengenezwa kwa vumbi la mbao. Pamoja na kufanya tafiti, TORITA pia inajishughulisha na uzalishaji wa mbegu. Kwanza napenda nishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuweza kupata miundombinu sahihi ya kufanya tafiti na ya uzalishaji wa mbegu. Kwa mwaka 2023 tumeweza kuzalisha mbegu za aina tatu. Tumezalisha RG 17, tumezalisha K326 na pia tumeweza kuzalisha mbegu aina ya ULTF10. Na mbegu hizi zote zinapatikana katika banda letu hili la TORITA. Kwa hiyo tunaomba kuwaasa wakulima waweze kufika kwa wingi. Kwanza tunawaambia kwamba watumie mbegu bora, na mbegu bora zinapatikana TORITA. Kwa hiyo waweze kufika kwa wingi katika banda letu ili waweze kununua mbegu hizo ambazo zinapatikana kwa bei rahisi kabisa. Asante.
Naitwa Dr. Jacob Bulenga Lesuma, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Tumbaku Tanzania. Tupo hapa katika viwanja hivi vya John Mwakangale kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya wakulima. Taasisi yetu ya Utafiti wa Tumbaku Tanzania makao makuu yake yako Tabora, eneo la Tumbi, na tuna maonyesho hapa kitaifa na kwa kanda ya magharibi katika viwanja vya Fatma Mwassa mjini Tabora. Lengo kuu la taasisi yetu ni kufanya utafiti kwa zao la tumbaku, na shughuli kuu ambayo tumekasimiwa katika miaka hii miwili ni kuhakikisha kwamba taasisi inapata nishati mbadala ya kukaushia tumbaku. Tumbaku imekuwa ikipigiwa kelele kwamba ina athari kwenye masuala ya mazingira, na hapa mbele utaona shughuli ambazo tunazifanya, watafiti wataeleza tulivyofikia upande wa utafiti kwa makaa ya mawe, lakini tuna utafiti wa kutumia masalia ya mimea, hizi briquettes, ambao tumefanya kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Na zaidi ya yote tunaelekea tu kwenye ujenzi wa mabani ambayo yanatumia makaa ya mawe ili kuelekeza wakulima jinsi gani wanaweza wakaboresha yale majiko yao. Hizo ndizo shughuli za msingi ambazo tunazionyesha katika maonyesho yetu hapa. Na ukienda eneo la vipando kule tuna tumbaku imepandwa, na vile vile tuna bani ambalo linakausha tumbaku kwa kutumia makaa ya mawe. Maonyesho ya Nane Nane yamekuwa na matokeo mazuri kwa sababu tumepata hamasa kubwa. Nikianzia mwaka jana tulianza na uzalishaji wa mbegu, na uzalishaji kwa nchi hii ulikuwa unakwenda milioni 60, milioni 70 za tumbaku inayonunuliwa. Lakini kwa hamasa ambayo tuliiweka kwa wakulima kupitia banda letu la hapa Nane Nane Uyole na kule Tabora, tuliweza kutangaza mbegu ambazo tunazalisha kwa wakulima, na hizo zimeleta tija kubwa sana kwa wakulima. Ndio maana uzalishaji mpaka ninavyoongea sasa hivi zimenunuliwa tumbaku za kilo milioni 120 na manunuzi bado yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana ambayo taasisi yetu imefikia kwa upande wa wakulima, na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe amekuwa akisisitiza zaidi katika kuboresha mazao yetu ambayo tunayalima katika nchi hii. Na hatua nyingine ambayo tutakwenda kwa ajili ya kujikita katika siku za usoni ni kuhakikisha kwamba tunajengea thamani mazao ambayo tunayazalisha ili tumbaku ambayo itakuwa ikiuzwa sasa iweze kuwa ambayo imefanyiwa uthamanisho mzuri au imekuwa processed kwa ajili ya kuuzwa kwa wadau wa tumbaku. Kwa wananchi na vile vile wakulima wa zao la tumbaku na wadau wetu, banda letu lipo katika maeneo haya ya Wizara ya Kilimo na tunaonyesha bidhaa zetu ambazo tumezifanyia utafiti, lakini kikubwa zaidi kwa wale ambao watahitaji mbegu basi wanaweza wakawasiliana na makampuni yao na vile vile wao wenyewe kuweza kufika katika banda letu wakaona mbegu zilizo bora kwa ajili ya kununua ili kuingia kwenye uzalishaji kwa msimu wa mwaka 23/24 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Tunategemea mwakani tuweze kuzalisha tumbaku zaidi, kuvuka lengo la milioni 120 ni kwenda juu zaidi, kwa sababu ilani ya chama tawala imetuelekeza kwamba ifikapo mwaka 2025 tuweze kuzalisha tumbaku kilo milioni 200. Kwa indicator sasa hivi unaiona kwamba tuna 120, bado 80. Nafikiri hata kabla ya 2025 tutakuwa tumefikia hilo lengo kwa ushirikiano wetu na Bodi ya Tumbaku Tanzania.